Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu hii ya mitishamba, leo tunaletea masomo mazuri kabisa ya elimu ya mitishamba, na leo nimekuja hapa kuelezeni somo hili au faida hii ambayo ukitumia insha Allah itakusaidia biidhnillahi taala. Na faida naleta hapa leo ni faida kutokana na mbegu za mronge. Mbegu za mronge. Mbegu za mronge watu wengi wanafahamu kwa jina la moringa seeds, sawa? Yani mbegu zile za moringa ambao ni huu mlonge. Huu mlonge ni miongoni mwa miti mizuri sana, ni miti tiba kwelikweli. Hii milonge imezagaa sana ukanda huu wa pwani, Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam upo kila mahali, pwani kila mahali. Sijajua kwa mikoa mingine ipo vipi, lakini mbegu za mlonge au mti wa mlonge upo kila sehemu. Sasa jambo la kwanza nitaanza kuelezea faida za huu mti wa mlonge, kisha nikuelekeze namna gani ya kutumia mbegu za mlonge. Nikuombe tu kabla ya subscribe, kwanza subscribe kwa sababu tunatoa masomo mengi sana, mafundisho mengi sana, ili tukiposti upate video zetu kwa wakati, tena kwa muda mfupi zaidi tukiposti somo shakufikia. Ndugu yangu, kwa mtu ambaye mwenye kusumbuliwa sana na tatizo la nguvu za kiume, huu mti wa mlonge unakufaa. Kwa mtu ambaye mwenye pressure, huu mti wa mlonge unakufaa. Kwa mtu ambaye mwenye sukari, huu mti wa mlonge unakufaa. Kwa mtu ambaye ana maradhi ya tumbo mara kwa mara, vidonda vya tumbo, huu mti wa mlonge unakufaa. Kwa mtu ambaye mwenye maradhi mengi katika mwili wake, basi huu mti wa mlonge unakufaa. Unakufaa kivipi? Nachokomba nisikilize. Tega masikio vizuri nisikilize. Ndugu zangu watu wa elimu mitishamba, tunapokusudia mti wa mlonge ni mti miongoni mwa miti ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba. Na Mwenyezi Mungu hajaumba miti bure bure tu. Hapana, la hasha. La hasha. Allah hajaumba miti bure bure tu. Kaumba miti, kaumba matunda katika miti, kaumba mizizi katika miti, kaumba magome katika miti, hajaumba bure bure. Katika miti ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida za miti ni kuni. Miongoni mwa faida za miti inaturahisishia kupata mvua. Miongoni mwa faida za miti tunapata humo chakula. Miongoni mwa chakula, katika chakula ni majani yake yale, ni mboga katika miti. Majani hutumika kama mboga, lakini isitoshe kuna matunda. Baadhi ya matunda yanaliwa, lakini baadhi ya matunda mengine hayaliwi. Sasa yale yenye kuliwa yale pia kwa sisi ni tiba, yanatujalia afya kwa njema. Sasa hii miti hii ina faida nyingi sana, hasa katika huu mti wa mlonge. Rejea kwa watu ambao wenye kutumia huu mti wa mlonge kama mboga. Huu mti wa mlonge una majani, majani yake madogo madogo tu, sio mapana sana, madogo madogo tu. Haya majani yanapokaribia kuzaa, basi hutoa maua meupe. Sasa haya majani ambayo ni kijani kijani, haya majani yake haya ni dawa nzuri sana, afu ni mboga nzuri sana. Kwa wakwe zangu tukienda huko, wakwe zangu watu ambao wa Rufiji, wa Nengereko, hii miti ya mironge hutumia kama mboga. Kwa sisi wengine Wazaramu, hii miti ya mironge tunatumia kama mboga. Nadhani hata kwa watani zangu wote watu wa Tanga, hii miti ya mironge wanatumia. Sijui watani zangu Wasukuma na Nyamwezi, hii miti ya mironge nadhani watakuwa wanatumia. Wahaya wanatumia hii miti ya mironge kama mboga. Na rafiki yangu mmoja ipo Ufaransa, anambia shekhe, nikija kwako huko niandalie mironge majani yake, kusanya mengi na nyama tu, mboga nzuri sana kwangu. Hii miti ya mironge ni mboga lakini ni dawa. Kwa sababu gani? Unapokuwa unakula hii miti ya mironge kwa kutengeneza mboga, ima kwa changanya na nyama au kapika na chukuchuku, vyovyote vile, inapoingia mwilini, ndani ya mti, ndani ya majani ya mlonge kuna dawa maalum ambayo ni nzuri sana kwa kiafya. Itakuimarisha wewe misuli yako ya mwili, faida ya kwanza. Itakuwekea vizuri sana kinga ya mwili wako, faida ya pili hiyo. Itakuwekea sana mfumo wako wa damu kutirika vizuri ndani ya mishipa. Ndio maana tunasema kwa watu wenye nguvu za kiume wale, huwezi kusimamisha uume mpaka ifikie stage Mishipa yako ya damu iweze kusafisha damu vizuri ndani ya mwili wako. Na ndio maana watu wengi ambao wanatengeneza dawa za nguvu za kiume hutumia dawa za kusisimua misuli. Sawa? Na ndio maana dawa zile za nguvu za kiume watu wengi sana kitu wakipewa, watu wenye pressure hataki kutumia, kwa sababu ukitumia ile jasho itakutoka, then baada ya hapo misuli yako itakuwa inasafisha sana damu kwa kasi. Na katika sehemu ambayo ni kiungo ambacho kinapeleka damu sana kwa wingi au kina misuli mingi sana, basi katika uume au penis. Mtafute daktari wako yoyote ile, muulize, huu uume umeumbwa kutokana na misuli mingi sana, tissues ndogo ndogo nyingi sana. Sasa zile ndanimo kuna misuli au kuna mishipa fulani hivi, ndio damu hutiririka kwa kasi sana, na ikitirika kwa kasi tu basi mzunguko wake kuja kwa kasi, ndio uume husimama vizuri kweli kweli. Kwa hiyo unapotumia mboga hii ya mlonge, majani ya mlonge mara kwa mara, ni faida kubwa sana kwako. Laiti kama ungefahamu wewe mwanamama, naamini ungekuwa unamtengenezea mme wako mboga ya mlonge kila siku kwa ajili ya kusterehesha wakati wa tendo la ndoa. Na kama yeye mwanaume ungekuwa unafahamu faida za mbegu za mlonge na mboga ya mlonge, majani ya mlonge yale yapigwe mboga, yapikwe mboga kama anavyopika kisamvu, yapikwe mboga kama anavyopika mchicha, kama anavyopika tembele, kama anavyopika spinachi, basi ungejua faida yake, basi wallahi ungetumia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba mlonge katika mazingira ambayo ya ajabu sana. Ni dawa nzuri sana huo mlonge. Sasa kama mtu ambaye anajihisi misuli yake haina nguvu, atumie sana kula hii mboga ya mlonge mara kwa mara, itamsaidia biidhnillah. Kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo, tafuta sana mbegu za mlonge, ponda ponda zile, pika uji wako kawaida, alafu tia uo na kunywa mara kwa mara. Hali kadhalika uo na kula hii mboga ya mlonge mara kwa mara, itakusaidia sana biidhnillahi taala. Ni dawa nzuri sana hii mbegu ya mlonge au haya majani ya mlonge. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na sukari, kama utatumia sana magome ya mlonge, magome ya mlonge, sadaka nakupeni hizo, na vitu ninavyokuambieni ni mujarrab, sio kitu ambacho nabahatisha, ni mujarrab kabisa. Kwa mtu ambaye mwenye tatizo ambalo la kisukari, we mzee wangu na kisukari au unajihisi kisukari kipo kikubwa, tafuta haya magome ya mlonge. Tunaposema magome ya mlonge tunakusudia nenda katika mti wa mlonge. Unapofika katika mti wa mlonge, ule mti una magamba yake, ukitafuta mkubwa una magamba yake ya kuangua yale magome yake, au chukua mizizi ya mlonge, kata mzizi wake ule, sawa? Utapokuwa shakata mzizi wake wa mlonge ule, ule wa nyumbani usafishe vizuri, chemsha upate ujazo, upate ujazo wa jagi moja tu. Baada ya kupata ujazo ule, ihifadhi. Utakuwa unakunywa asubuhi kikombe kimoja au glasi moja, mchana glasi moja, usiku glasi moja. Tumia kwa wiki nzima. Ila baada ya kutumia ile iliyobakia, hifadhi sehemu iliyo nzuri kwenye friji, hifadhi sehemu nzuri. Unapotaka kunywa, chemshe kunywa, au ipashe moto kunywa. Halikadhalika, wakati unatumia hii dawa, jitahidi sana kabla hujaanza kutumia hii dawa, kwanza nenda kapime sukari yako una ngapi. Je, sukari yako una 10, una 7, una 12, una 20? Angalia sukari yako ipo ngapi. Sio na sukari yako ipo 5 unatumia, hapana. Angalia kwanza sukari yangu na kisukari kiasi kadhaa. Aha, hii imezidi, ngoja niishushe. Utapokuwa tayari ushapima sukari yako, tumia hiyo dawa. Tumia leo, tumia kesho, kesho kutwa nenda kapime. Kama sukari yako ilikuwa 20 ukapima sukari ikawa 17, ikawa 16, baada ya siku tatu, endelea kutumia siku tatu zingine, kisha kapime tena. Ukiona sukari yako ishafika kwenye 6 7, tumia kwa siku moja au siku mbili, kapime tena. Itapokuwa tayari ishakuwa constant, basi jitahidi acha tena hiyo dawa, jiepushe na vitu hatarishi kwa ajili ya sukari, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa zaidi. Lakini hivi vitu tusiviache. Tukianza kuelezea ndugu zangu hapa faida za huu mlonge, una faida nyingi sana. Wengi katika watu huwa hawapendi kutumia vitu vya asilia au kutumia vitu ambavyo ni natural, lakini ni vitu ambavyo vyenye faida nyingi sana kwa ajili ya afya yetu sisi wakina baba, lakini pia kwa ajili ya afya ya kina mama. Kwa mwanamama ambaye anasumbuliwa sana uzazi, uzazi kumbuka na vitu viwili, ingawa kuna watu wengine huwa hawatambui vitu.
Uzazi, kuna vitu viwili kwenye uzazi. Jambo la kwanza katika uzazi kuna qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala hajakukadiria mwaka huu upate mtoto, labda alikadiria wewe akupe mtihani. Unaweza kutumia dawa kila aina ya dawa, alafu dawa hizo unatumia wewe, anapa mwingine anapata ujauzito, wewe ujauzito upate. Hiyo ni kadari ya Allah, sio kwamba wewe tatizo lako halijaisha, limeshaisha, lakini Allah hajakukadiria wewe uzae kwa muda huo. Kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu ashasema ya kwamba laiti kama watakusanyika baadhi ya watu wote duniani na majini wote wakusanyike, alafu hawa watu wakutakia wewe upate kheri, kama Mwenyezi Mungu hajaamua upate kheri, basi ile kheri haitakupata. Na laiti kama wakusanyike watu wote duniani, wakusanyike na majini wote mli duniani na hata sio kwa duniani, wakutakie wewe upate shari, na shari ambayo wewe watakao uipate wakufanya kila na uchawi na kadhalika, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakadiria wewe upate shari, basi hiyo shari haitakupata. Hilo ni somo la tauhid. Hiyo ni somo la tauhid. Kwa hiyo muda mwingine mnapotumia dawa kwa watu mkaona ile dawa haileti mrejesho mzuri, msiwaze kuwatukana wale watu wa ile dawa, kwa sababu inawezekana kadari yako bado haijafika. Sawa? Kwa jambo la kwanza kwenye masuala ya uzazi, kwa mtu yoyote yule ambaye amesoma kizazi, tafuta sana yale maua ya majani ya mronge. Majani ya mronge yanatoa maua ambayo ni meupe. Utapokuwa ushapata maua yake meupe, chukua na majani yake ya mronge. Sawa? Utapokuwa ushachukua majani yake ya mronge, kusanya kwa pamoja, yaanike juani, yawe mengi sana, ila juani unapoanika hakikisha yasikauke mpaka kakauka sana, yakauke kiasi ambacho kiashika hivi unaweza katwanga pata unga. Hataki kukauka mpaka kaungua, yakauke tu kama vile yawe kama fulani. Kisha baada ya hapo tumia kuyatwanga yale majani. Utapokuwa ushatwanga yale majani, utwanga upate ujazo wastani, upate walau kilo zako 2 au kilo 1. Sawa? Baada ya kutengeneza hii dawa ukapata ujazo wa design hiyo, unachukua na mbegu za huu mlonge. Mbegu za huu mlonge pia upate wastani kama kilo 1, zitwange vizuri kabisa. Ila kabla kuzitwanga, chukua zianike juani zikauke, kisha zitwange, upate wastani wa kilo hiyo 1. Kwa kama majani kwetu tupata kilo 1, basi isitoshe na haya na hizi mbegu tupate wastani wa kilo hiyo 1. Kumbuka majani na yale maua yachanganye pamoja ndio upate kilo 1. Sawa, ila majani yawe mengi zaidi. Utakapokuwa changanya kwa pamoja hii dawa, mchanganyiko huu huo huo mmoja. Kisha baada ya hapo chukua habati sauda. Habati sauda ushaelezea sana, ni black seeds. Black seeds powder zile chukua, uchukue ujazo wa robo kilo, changanya. Baada ya hapo chukua na salamaki. Salamaki au salamaki katika wastani wa robo kilo ile, kata mara tatu. Yani robo kilo moja, robo kilo ya salamaki, robo kilo ya salamaki utengeneze theluthi moja, yani utaikata mara tatu. Ile mara moja yake za kata tatu, ile moja ya tatu changanya mwe katika ile dawa. Changanya mchanganyiko uwe vizuri kabisa. Unachotaka kufanyika ni kwamba mchanganyiko utapotasha kwa tayari, abali majani ya mlonge, mbegu za mlonge, habari sauda na hii salamaki itakuwa kwa unga unga ambao ni wa aina moja. Sawa? Tumesema mchanganyiko wa mbegu za mlonge na maua, mchanganyiko wa majani ya mlonge na maua iwe ni kilo 1, mbegu za mlonge unga wake kilo 1, habari sauda robo kilo, salamaki theluthi ya robo kilo. Sio theluthi ya kilo, theluthi ya robo kilo. Nunua robo kilo, igawe mafungu matatu, fungu moja ndio changanya, mafungu mawili achana nayo usiyatumie. Sawa? Utapokuwa ushachanganya vizuri hii dawa, kinachofuata baada ya hapo, hii dawa utaiacha katika sehemu iliyokuwa nzuri, ipo tayari kwa ajili ya kutumika. Jinsi gani ya kutumika kwa mama ambaye ni mjamzito? Kwa wewe mama ambaye unataka ujauzito.
Jinsi gani ya kutumika kwa wewe mama ambaye unahitaji ujauzito au unataka Mwenyezi Mungu akujalie kupitia hiyo dawa, basi iwe sababu ya kupata ujauzito. Utakuwa unachukua hii dawa mara kwa mara kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi chukua unga wako wa sembe au wa dona, unga wako wa sembe au wa dona, sawa? Utie katika chombo chako, pika uji wako vizuri kabisa. Baada ya kupika uji wako, chukua kijiko kimoja cha mafuta ya kondoo, kijiko kimoja cha mafuta ya kondoo. Kuna kile kijiko kikubwa kile cha chakula, alafu na kijiko kidogo cha chai cha watoto. Sasa chukua kijiko kimoja kile kidogo, sawa? Tia mafuta ya kondoo mule. Baada ya kutia mafuta ya kondoo mule, then baada ya kumaliza kutia mule, changanya katika ule uji, korogea mule mule, upikie mule mule. Baada hapo ule uji utachukua, utatia katika chupa yako, utatia kombe kimoja katika ule uji, utatia katika kombe kimoja, utachota ile dawa kijiko kimoja iliyotengenezwa ya mchanganyiko wa unga, utatia mule, utakoroga, utakunywa. Kunywa asubuhi, kunywa mchana, kunywa usiku. Tumia ndani ya mwezi mmoja biidhnillahi taala. Sawa, tawakkal ala Allah, mtawakkal Mwenyezi Mungu, kunywa hiyo dawa. Wewe mama ambaye hujaweza upati, kunywa hiyo dawa, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika jambo lako, na insha Allah mimba utaipata. Kwa wewe mama ambaye chango lako linakusumbua mara kwa mara, tumia hiyo dawa kunywa, insha Allah utakuja pata nafuu nzuri sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe mama ambaye hedhi zako zimevurugika, kunywa hiyo dawa, insha Allah biidhnillahi ta'ala hedhi zako zitakuja zitakaa vizuri. Kwa hiyo mama ambaye hedhi yako unapata vitone vitone vya hedhi, tumia kunywa hiyo dawa na insha Allah hedhi yako itakuja itakaa vizuri. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule mwenye kutumia hizi dawa, kutokana na faida za haya majani ya mlonge, kutokana na faida za mbegu za mlonge, kutokana na faida ya sahabati sauda, na faida ya sanamaki, faida ya mafuta kondoo, na faida ya uji ambao ni wa dona au wa sembe, au uji wowote ule usio uji ulezi, uji wa sembe, uji wa dona, au uji wa ngano, au uji wa muhogo. Tengeneza dawa yako kunywa. Ila yapendeza zaidi uji wa muhogo au uji wa sembe au wa dona, ndio mizuri zaidi. Tumieni dawa hizo, tumieni hii dawa katika mazingira ya design hiyo, na insha Allah mwelekee Mwenyezi Mungu, utakuja utakaa sawa. Wewe mwana baba ambaye nguvu zako hazijakaa vizuri, tumia hiyo dawa kunywa, insha Allah itakusaidia. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo kwa mwana mama ambaye mwenye matatizo ya uzazi atumie, itamsaidia biidhnillah. Kwa mwana baba naye mazingira fulani yale hayajakaa sawa huku, basi tumia, insha Allah itakusaidia. Itakusaidia sana hiyo dawa, tumia, insha Allah itakusaidia. Ni kitu ambacho ni mujarrab, kitu ambacho kimetumika, kitu ambacho kimewasaidia watu wengi sana biidhnillahi taala. Naamini hata wewe ukitumia insha Allah itakusaidia. Ndugu zangu, maradhi yapo, watu wanaumwa, lakini mwisho wa siku wanajikuta hawapati msaada. Tunaelezea hivi free, bure kabisa. Tunakuelezea hivi upate kutumia mwenyewe nyumbani kwako. Usinipe mimi hela hata shilingi 10. Mti wa mlonge unafahamu, naenda katika mti wa mlonge, utapata mti wa mlonge, uangalie vizuri, chuma majani yake mengi sana, upate wastani wa kilo zako 2, au chuma majani mengi sana upate kilo 1. Kisha baada ya hapo chukua mbegu zake zile. Mbegu ya mlonge jinsi ilivyo, ipo katika asili kama mbegu za mbaazi mnazifahamu zile ndefu ndefu, ila hii ni kubwa sana. Utazipachua. Hii ni kubwa kama hivi na kama hivi. Utaipachua mbegu ya mlonge. Ukipachua ndani kuna mbegu, mbegu ambayo ipo katika asili ina gamba, kigamba ambacho ni gumugumu. Kipasue kile, ndani ndio utakuta mbegu ya mlonge yenyewe ambayo asili yake ni nyeupe. Sawa eh? Utaipasua ile. Baada ya kuipasua, ziweke katika sinia, zianike juani zikauke vizuri, ili upate unga uliokuwa mzuri. Kisha baada ya kuanika juani, ndipo uanze kutumia hii dawa. Naamini insha Allah itawasaidia. Nimeeleza hivi kwa sababu nitoe faida, kwa maana duniani hapa hatuna garanti ya kuishi miaka 20, 30, 50 ijayo. Hatujui. Leo nipo hai, Kesho nitakuwa nimeondoka katika dunia hii, nitakuwa katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, kwa subiri ahadi ya kuja kufufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuje kulipwa. Kwa hiyo natoa hii kama sadaka kwenu, tumieni hii ndugu yangu, insha Allah, kwa idhnaki Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah atakusaidia. Kwa nini mafuta ya kondoo? Hiyo ni elimu nyingine. Kwa nini mafuta ya kondoo? Ndio kwa tegida kwanza kuuliza, shehe, mbona umeelezea somo letu mbegu za mlonge, majina ya mlonge na magome ya mlonge. Kwa nini katika kutengeneza dawa kuna mafuta ya kondoo, kuna habati sauda, kuna samaki? Ilo somo nitakuja kuelezea siku nyingine, lakini tu kwa ufupi ni kwamba katika maradhi mengi ambayo watu wengi wanawasumbua, hasa hasa maradhi ya uzazi, basi huwa kuna mikono ya shirki inaingia ndani yake. Wallahi ninavyokuambieni, maradhi mengi yanasumbua watu, shirki zinaingia, hasadi zinaingia. Kuna watu wanajua kuroga, kuna watu wanajua kumkufuru Allah, kuna watu hawaoni aibu wewe kukufunga kizazi, kuna watu kwa wao jambo dogo sana kukuchezea mwili wako na kukuumiza mwili wako. Kuna watu wanajisikia fahari sana kukuroga na kukuumiza kwa unateseka. Kuna watu wanajisikia raha sana kikaa kuna unahangaika, huna mtoto unahangaika na kadhalika. Wapo watu wa design hiyo. Kuna watu hata watendee wema kiasi gani watakuchukia. Kuna watu hata kama hujamuudhi ipo laza kusafiria wewe akuumize. Kuna watu hata kama wewe ndio unamlea, unamtunza, unafanya kila kitu, lakini atakuchukia, atakutangazia mabaya, lakini hapo hapo huyo huyo mtu ndiye ambaye atakayekuwa anakufanyia uadui katika maisha yako. Ndugu zangu, dunia ni pana sana. Dunia hii ni pana mno. Kuna watu katika dunia hii wanapitia mapito magumu sana. Kuna watu katika dunia hii wanapitia mapito ambayo ni mazito kweli kweli. Tunapoelezea hivi, maana yake ni kwamba kuna watu wamefungwa vizazi. Kuna watu ambao wamefungwa vizazi. Kuna watu ambao vizazi vyao vimefungwa kishirikina. Kuna watu ambao mtu anaweza akaenda kuchukua damu ya hedhi ya msichana fulani. Baada ya kuchukua damu ya hedhi ya msichana fulani, subhanallah, akafanyia sihiri ile hedhi, akaifunga vya kufunga. Kuna wengine wanachukua vitambaa vya watu ambao wenye hedhi, ile inafungwa mafundo kadhaa, kisha yale mafundo hutiwa katika chupa, au wengine yale mafundo hutia katika kitambaa cheusi au kitambaa rangi kadhaa, rangi fulani. Kisha baada ya hapo wanatanabai maneno yao na wajua wao ya kufunga kwa kuchanganya na dawa zingine. Kisha baada ya hapo wanaenda kutupa katika sehemu ambazo subhanallah hutaweza kuona kile kichupa. Kumbukeni ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kurogwa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa kivipi? Watu wengi hawajui. Wengine husema tu, bwana nyinyi Waislamu, mbona mtume wenu kama mtume Mwenyezi Mungu mbona karogwa? Kuna mtu katika Wayahudi alikuwa na kigagaziko, je, huyu Muhammad ni mtume sio mtume? Akatafuta nywele za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kijakazi wa mtume, akazipata zile nywele kutoka kwenye shanuo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kitana cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akachukua zile nywele za mtume akafunga mafundo maalum, mafundo 11. Lakini alitanabahi, maana kutanabahi au akatabana tuseme, lakini akakatabana, yani akazungumza maneno kama wewe Muhammad, kama kule mtume wa Mwenyezi Mungu, hichi ninachokufanyia kikufike, lakini kama wewe sio mtume, kwa hili baya nilokufanyia lisikufike, ili nijue mimi mtume sio mtume. Akafunga mafundo 11, kisha akazama chini ya kisima ambacho watu wengi walikuwa wanatumia kisima kuchota maji. Akaenda alichanua kana kalichomeka chini ya kisima katika tope. Maana yake ni kwamba ni kitu gani? Alinuia kwamba kama wewe kweli mtume Mwenyezi Mungu, wewe mtu haja kuchota maji hapa, basi kichwa kikuume sana. Kichwa cha maji yale kutikisika, basi kichwa chako kiume kweli kweli. Lakini kama wewe sio mtume unatudanganya, basi utapotumia, basi mtu atapokuja kuchota maji, kuchota maji kwenye kisima, basi wewe usidhurike, ila kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu ni mtume Na kweli ule ubaya ukamfikia Mtume, kichwa chake kinauma sana, kinauma kweli kweli kile kichwa. Ndipo sababu ya kushuka Surati Nas na Surati Al-Falaq. Fatilieni hiyo Waislamu na hata nyinyi msoko Waislamu. Kwa hiyo Mtume alilogwa kupitia mfumo huo. Baada ya kushuka Surati Nas na Surati Al-Falaq, kwa sababu zina aya 11 ndizo ambazo zilikuwa kati zinasomwa, yale mafundo 11 moja baada moja yakawa yenye kufunguka. Ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata kupona kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, kama huyu aliyologwa ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi basi mimi na wewe ambaye sio mitume? Vipi basi mimi na wewe ambaye hatuna utukufu wowote, hatuwezi kurogwa? Tunaweza tukarogwa, eh? Sasa kama unajua unaweza kurogwa, basi jitahidi sana usome dua mara kwa mara. Kuna dua za asubuhi, kuna dua za jioni, kuna Ayatul Kursi au Ayatul Kursi ipo, soma. Kuna adhkari nyingi sana, soma. Adhkari zipo nyingi. La haula la quwwata illa billah, jitahidi unasoma kila siku. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, soma. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, soma. Au a'udhu billahi minash shaitani rajim, mara kwa mara soma. Bismillahir rahmanir rahim, soma. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah, soma kila siku. Zipo nyingi sana. Huwezi basi kila siku baada ya swala subuhi soma surati Nas mara tatu, surati Al-Falaq mara tatu, Ikhlas mara tatu, malizia na Ayatul Kursi mara moja. Kisha baada hapo inua mikono juu, mwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba na shida kadha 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 kadha, ni kinge ya Rabbi na mashaitani ya kibinadamu, ni kinge na mashaitani ya kijini, ya Rabbi nisaidie. Pangusha usoni, alhamdulillah rabbil alamin. Toka nenda kwa shughuli zako. Wallahi kama mtu siku hiyo atakufanyia uchawi, wallahi atakuwa naye mchawi. Kwa sababu gani? Atadhurika yeye. Kama atakuwa amenuia kwamba yule mtu kama atakufanyia ubaya, mtu atakufanyia ubaya mde mwenyewe, basi atadhurika. Ndugu zangu, tunadhuriwa sana na mashaitani ya kibinadamu ambao ni katika sisi binadamu wenzetu, ambao wengine tunacheka nao maofisini, wengine tunafurahi nao mitaani, wengine tunaishi nao ndani ya majumba, lakini wengine tunakutana nao mitaani huko na kadhalika. Lakini isitoshe sisi kama sisi tunadhurika sana mashaitani. Tunapozungumzia mashaitani tunazungumza nao, tunapozungumzia mashaitani ambao sisi wanatudhuru ni mashaitani kutokana na majini. Ndugu zangu, kama tambua ya kwamba majini na binadamu, majini wapo wengi sana. Majini wapo waliokuwa wema, lakini wapo majini ambao ni waovu. Wapo majini ambao hawashughuliki kabisa na wanadamu. Wapo majini ambao hawafuatilii kabisa mwanadamu, wanaishi maisha yao, wanaabudu Mwenyezi Mungu, wanafanya kile kwa la kheri, wanaacha shari, hawafanyi uchawi, hawamdhuru mtu, hawazini, hawafanyi kadha kadha kadha, ila kwa wao wanaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wao wanafanya yaliyokuwa mema. Wao wanahiji, wao wanatoa zaka, wao wanaswali, wao wanaongea maneno kwa mema. Wapo Waislamu katika majini, lakini wapo majini ambao ni mashaitani. Ukisikia shaitani ni jini ambaye ni muasi. Ndio hawa ambao wa shaitani katika binadamu wanawafuata, wanawatumikia, na mwisho wa siku wanawaomba, na mwisho wa siku wanawafanya kwa wao kwamba hawa ndio wanatusaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Nikuombe sana ndugu yangu, tuishi sana kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujiepushe sana machafu, na alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho kwa mwema. Ikumbuke ya kwamba hizo dawa zingine tulizochanganya hapo, kwa mtu ambaye labda kafanywa hasad za kishirikina, sihiri ndani ya mwili wake ipo, labda huyu mtu kafanywa uchawi, basi anapotumia hii dawa ambayo tumesema hii, haya mafuta ya kondoo kwa kuchanganya na habati sauda na akachanganya na samaki, akachanganya na dawa nyingine pia akawa anakunywa mara kwa mara, basi kazi yake kubwa ni kwenda kuondoa uchafu katika mwili wake, ili insha Allah apate amani na salama ya tumbo lake. Kama na kitu kibaya kimuondoke, kama ana sumu ndani ya mwili wake ziishe, kama ana kila aina ya shari ndani ya mwili wake iondoke, ili insha Allah mwanaume akija akipanda mbegu Basi insha Allah zile mbegu zipate nini? Zipate kumea ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeelezea vyote hivi kutokana na taswira au njia yetu ya kwanza tuelezea ni faida za hii sanamaki au faida za habati sauda, au somo kubwa hasa tulizungumza faida za mbegu za mlonge, majani ya mlonge, mboga ya mlonge, magome ya mlonge, mizizi ya mlonge. Kwa hiyo somo letu kwa ujumla leo limetokana na mti wa mlonge. Kuna somo namba 2 tutalileta, lakini ukiacha somo namba 2 tambua ya kwamba tupo hapa kuelezeana yaliyo ya kheri. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uweze kupata faida nyingi sana ambazo tutazielezea siku za usoni. Na tupo hapa kwa lengo moja tu, kuelekezana mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, ili watu wapate tiba au wajitibie wenyewe. Sidhani kama tutokea shekhe atasema shekhe zungumza hichi ni uongo au tuzungumza hii bwana ni shirki. Hapana shekhe, hakuna shirki hapo shekhe. Kuna watu wengi kazi yao ni kupinga tu, ila wakiumwa wakizidiwa wanatufuata. Kwa hiyo katika vitu ambavyo viko vizuri zaidi tujitibu kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hali kadhalika tujitibu basi tuwe watu ambao tunaishi katika ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema waqulu qawlan sadida, sawa? Lakini isitoshe hapo hapo tuongee kauli kwa ya haki, tusiwe watu ambao tunapondesha maneno. Somo lijalo tutaelezea majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake. Ndugu zangu, somo lijalo insha Allah, Allah tuwekee wepesi, atufanye wepesi. Kuna majina mengi sana ambayo yapo. Kuna majina ya Barhatia au Barhati yapo, watu wengi wanatumia sana haya majina ya Barhati, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema na majina mazuri mengi sana, basi tumuombe kupitia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina hayo. Lakini isitoshe tunafahamu kwa mujibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefundisha majina 99. Je, haya Barhati ni majina ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha? Je, haya majina Barhati, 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 Kariri, Kariri, Tatirihi, Tatirihi, je, haya majina haya ni kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha? Asili yake haya majina je ni yapi? Je, kuna ukweli wote katika asili yake? Na kwa nini waganga kienyeji wengi wanatumia majina Barhati kuwalogea watu? Na kwa nini majina Barhati yana mushkeri mwingi sana? Majina Barhati mpaka ufunge, majina Barhati ujifungie chumbani, majina Barhati iwe kadha kadha kadha, na baada ya muda fulani kuna viumbe vinashuka ufunge nao mikataba. Subhanallah, tuishie hapo. Allah subhanahu wa ta'ala tukufanyie pesi, tutakuja kuelekezana kwa sababu lengo letu sio kupoteza, lengo letu kuelimishana kwa yale ambayo machache yenye kuyajua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kuombe tu, ikiwa wewe ndugu yangu kama bado hujasubscribe katika chaneli hii, kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, basi na kuomba subscribe ili uwe mtu wa kwanza pata video zetu pindi pale tunazituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.